Kwa hiyo ikaonekana kwamba wakakubali kwamba wakulima wenyewe wakaamua wenyewe kwamba kuna haja ya kujiwekea akiba kwa muda fulani ambayo itawasaidia wao kuja kupata pembejeo. Pembejeo ikiwa pamoja na miche bora, mbolea, madawa na vitu mbalimbali. Hii itasaidia kuongeza tija pamoja na ubora wa chai, ambayo tunaamini kabisa kwamba ubora wa chai ukiongezeka utasaidia kupata soko zuri. Pamoja na jitihada za serikali ambayo imefanya mpaka sasa hivi, imefanya jitihada kubwa sana hasa upande wa masoko. Imefungua mnada wa chai Dar es Salaam. Umeanza toka mwaka jana tarehe 13 Novemba 2023. Na bado serikali inajitahidi vile vile kutafuta masoko mengine. Lakini kimsingi ili chai upate soko zuri unahitaji uwe na chai bora. Kwa hiyo tunaamini kabisa hizi pembejeo zitasaidia sana kuboresha uzalishaji pamoja na kuongeza tija na ubora. Nawashukuru sana wakulima wetu wa tasnia ya chai kwa kuona umuhimu wa kujiwekea akiba, na vile vile nashukuru Azania Benki kwa kuingia mkataba na wakulima wetu wa tasnia ya chai ili waweze kujiwekea akiba ambayo itasaidia kuendeleza zao la chai. Kwa hiyo tunawaomba sana huu mkataba unaosainiwa leo uendelezwe na vile vile udumu kwa muda mrefu. Kama unavyojua issue ya soko inachana na demand and supply. Tanzania sio nchi pekee yake ambayo inazalisha chai, kuna nchi zaidi ya 32 zinazalisha chai duniani. Sasa kilichochangia soko kushuka, kimsingi wanywaji wa chai wakubwa ni moja ni Russia pamoja na Ukraine, hata na nchi za Kiarabu na Sudani. Hasa bahati mbaya sana hizo nchi zina vita, kwa hiyo chai haiendi kule. Hiyo nayo imechangia vile vile kushuka kwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, kwa mfano sasa hivi wakulima wanataka waboreshe upande wa pembejeo. Sasa hivi tunauza kwa kupitia quality, ubora wa chai. Ina maana ukiwa na chai bora unapata soko zuri, ndio tunashindana na hilo. Asante. Okay, takwimu, kuhusu takwimu tunategemea kwa sababu wakulima hawa tayari watakuwa na uwezo wa kupata pembejeo. Tunategemea baada ya miaka 5 tunaweza kupata zaidi ya tani 100,000. Kimsingi imedrop kwa takwimu za miaka miwili iliyopita tulikuwa tunauza zaidi ya $2 kwa kilo. Sasa hivi iko chini ya iko dola moja point mbili, point tano. Kwa hiyo imeshuka kama 1 point something hivi, kama $1 hivi imeshuka na point. Dola 1.5 kama imeshuka hivi. Ilikuwa ni zaidi ya $2 kwa.
Naitwa Edwin Anderson Mahunda, mwenyekiti wa chama Kilele Tanzania cha wakulima wadogo wanaojihusisha na kilimo cha chai. Kwa nini leo tuko hapa? Lengo la kwanza ni kuingia mkataba baina ya Azania Bank na chama Kilele cha wakulima wadogo wa chai Tanzania. Sababu ya Dunduliza Leopard, moja ni kuhakikisha mkulima anapata ahueni au nafuu ya uzalishaji wa majani mabichi ya chai kwa mambo ya msingi yasiyopungua maana yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupata mbolea, kuagiza mbolea kwa pamoja. Jambo la pili ni kupata miche bora ya chai, maana kuna miche na miche bora ya chai. Jambo la tatu ni kupata viua magugu kwenye chai. Na jambo la nne ni kupata viwanda vidogo vya bei dogo vitakazoziwezesha AMCOS kujitegemea na kuendesha zenyewe. Mfano, kule Korogwe Tanga kuna kiwanda kidogo cha chai maalum ambacho kinazalisha specialty tea, black tea na white tea. Kwa hiyo unaona namna gani serikali yetu ina vision kubwa, tofauti na sasa kwenda kutegemea viwanda vya wawekezaji wakubwa ambao vina changamoto. Wanapozidiwa na majani yao ya chai, wanaweza kuambia wakulima wasichume chai na mkulima huyo kupata hasara kubwa sana. Kwa hiyo mpango wa Dunduliza Leopard huu umesambaa Tanzania nzima. Tumeita AMCOS, tumeenda kwenye AMCOS zote Tanzania, tumekaa nazo na tukaziagiza kushiriki kuita mikutano mikuu kwa ajili ya kuwapa wakulima elimu kwa kukatwa kila kilo moja ya majani mabichi ya chai shilingi 100. Lengo la shilingi 100 nini? Maana yake fedha hii inaenda kwenye akaunti maalum ya Azania Bank ambayo mahitaji ya wakulima yataagizwa kwa pamoja kupitia benki Ya Azania, benki ya Azania, ambayo benki hii itasaidia hizi fedha zisitumike na zitakuwa na ulinzi mkubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi tumejipanga na leo tunafanya tukio kubwa hili la kusaini huu mkataba kwa ajili ya usalama wa fedha za wakulima ambazo zitakatwa na kuwekwa kwenye benki ya Azania. Asante.
Zunguka nchi nzima pamoja na wadau wengine wa tasnia hii ya chai, kwanza kujifunza changamoto walizonazo wakulima wa chai, lakini vile vile kuangalia fursa nyingi kubwa walizonazo kwenye maeneo yao ya uzalishaji. Na katika hilo na sisi tumejionea kweli wanazo changamoto nyingi za upatikanaji wa pembejeo, haziji kwa wakati na wakati mwingine wanakosa na fedha za kuagizia hizo pembejeo. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni mwendelezo wa jitihada za serikali za kuwainua wakulima, kuongeza tija na mwisho wa siku kufikia ile ajenda kubwa iliyoko mbele yetu, mbele ya Watanzania wote, ajenda 1030 ambayo lengo lake ni kunyanyua uzalishaji au tija kutoka ilivyo sasa hivi mpaka kufikia 10% kwa mwaka kufikia mwaka 2030. Hayo malengo hayawezi kutimia kama hakuna rasilimali pesa. Rasilimali pesa inapatikana kwa njia mbalimbali. Moja wapo ya hizo njia ni hii ambayo wakulima wameamua kuchukua wenyewe ya kujiwekea akiba kupitia hii akaunti ya Dunduliza. Kwa hiyo Benki ya Azania inakuwa ni mtunza fedha wao, itakuwa ni mshauri wao mambo ya fedha. Pale itakapohitajika tutatoa mikopo kwa ajili ya kuongezea kile walichonacho. Njia mojawapo ya kumshawishi mtoa fedha ni wewe kuanza kufanya chochote kulingana na kile ulichonacho. Wakulima hao wameanza kuzielewa taasisi za fedha, wameanza kuelewa mlengo na mwenendo wa mabenki, kwamba ukiwa na kitu ndipo benki inapoweza kuona haja ya kushirikiana na wewe. Kwa hiyo nina hakika kwamba kwa kupitia Dunduliza account ambayo ni maalum kwa ajili ya wakulima wadogo wa chai, benki yetu na pengine tutachagiza na mabenki mengine kuanza kutoa fedha kwenye sekta hii ya chai. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa bodi ya chai, tunashukuru uongozi wa chama hiki kilele cha wakulima wadogo wa chai, lakini zaidi ya yote tunashukuru uongozi wa nchi chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ametoa mwelekeo na amefungua mwanya kwa private sector pia kushiriki kikamilifu katika maendelezo ya sekta ndogo ya chai.